بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni adhuhuri ya yaumul khamis, adhuhuri ya siku ya Alhamisi السادس والعشرين من شهر الله المحرم, ya tarehe 26 ndani ya mwezi huu mtukufu wa Allah, mwezi wa Muharram mwaka 1426 Hijiria, ambapo ni sawasawa na tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 Miladia. Biauni Allah subhanahu wa ta'ala wa mashiatihi, kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala na matakwa yake, tutaanza kusoma kitabu kipya katika siku ya leo, Risalatun adhima min rasaili al-aqida. Ni kitabu chenye uzito wa aina yake, kitabu chenye nafasi kubwa miongoni mwa vitabu vya itikadi. Wa hiya risalatun mukhtasaratun jidda, na ni kitabu ambacho ni kifupi sana, maandishi yake ni machache na umbile lake ni dogo, lakini kimebeba jambo zito kwa sababu kinazungumzia itikadi na imani, na hakuna jambo katika amal za Kiislamu na katika mafundisho ya Uislamu ambalo lina uzito kuliko itikadi. Risala yenyewe inaitwa Usulu Sunna lilHumaidi rahimahullahu ta'ala. Ni kitabu Usulu Sunna cha al-Imam al-Humaidi rahimahullahu ta'ala. Sasa kabla ya kusoma yaliyo ndani ya kitabu hiki, ni muhimu kutanguliza mambo ya msingi hapa. Jambo la kwanza la kutanguliza ni at-ta'arrufu bilkitab. Tuzungumzie kwa ufupi kuhusiana na kitabu chenyewe Usulu Sunna lilHumaidi rahimahullah. Kitabu hiki kinaitwa Usulu Sunna, na jina hili si jina geni, bali kuna tungo kadhaa za maulama wa ahli sunna wal jamaa zimeitwa kwa jina hili, kama vile Usulu Sunna lilimam Ahmad. Bali wengine vitabu kama hivi wanavipa jina la sunna, kama kitabu Sharh Sunna lilimam Al-Lalakai rahimahullahu ta'ala, kitabu Sunna libn Abi Asim na mfano wa hayo. Sasa kitabu hichi kimeitwa Usulu Sunna. Tafsiri yake ya haraka haraka ni misingi ya sunna. Pana maneno mawili hapa, al-usul was-sunna. Neno al-usul ni jam'u aslin, ni wingi wa neno asl. Wal aslu huwa alladhi yubna alayhi ghayruhu. Na al-asl unaposema msingi katika lugha ya Kiarabu wanasema huwa alladhi yubna alayhi ghayruhu. Asli ni kile ambacho hujengwa juu yake kingine. Asli ni kile ambacho hujengwa juu yake kitu kingine. Ndiyo maana tunasema aslul jidar, msingi wa ukuta, ay asasuhu alladhi yubna alayhi, maana yake ni ule msingi wake huo ukuta.
Msingi ambao hujengwa ukuta juu yake, tunaita aslul jidar, ay asasul jidar, kwa maana msingi wa ukuta. Jambo hili liko wazi, Waarabu wanalifahamu hivyo, na kwa bahati nzuri hata sisi Waswahili tunatumia neno msingi kwa maana hiyo, ni kitu ambacho hujengwa kingine juu yake. Alafu kuna neno jingine as-sunna. Was-sunna inda al-itlaq, na lafdhatu sunna linapoachiwa, linapotamkwa kwa itlaq, tashmalu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam min aqwalin wa af'alin wa i'tiqadatin wa taqriratin. Neno as-sunna linapoachiwa linakusanya yale yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maneno na vitendo na mambo ya itikadi, mambo ya imani, kadhalika na yale ambayo aliyakiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kufanywa mbele yake au alipoyasikia yamefanyika akayakubali. Neno sunna likiachiwa linakusanya maana zote hizi. Lakini hapa kwenye kitabu hichi aliposema usulu sunna, almuradu bisunna huna, muradi au makusudio ya sunna kwenye kitabu hiki sasa, na mfano wa vitabu hiki na mfano wa vitabu kama hiki, wanaposema as-sunna muradi wake ni al-aqida wal-iman, maana yake ni itikadi na imani. Kwa hivyo wanaposema usulu sunna, tafsiri yake ni misingi ya itikadi. Usulu sunna maana yake nini? Misingi ya itikadi, kwa sababu kitabu hichi kinazungumzia itikadi. Lakini sunna inaweza ikawa ina maana nyingine. Sunna ikawa na maana ya al-ibadat, mambo ya kiibada yaliyoletwa na sunna. Sunna inaweza kukusudia masala ya al-muamalat, mambo ya kimuamala na mafungamano yaliyoletwa na sunna, kama vile neno as-sunna hutumika kwa maana ya itikadi. Maelezo haya mafupi yatatosha kuhusiana na kitabu hiki Usulu Sunna. Jambo jingine la pili la kueleza hapa katika huu utangulizi ni at-ta'arrufu ala al-muallif, ni kumfahamu huyu muandishi, mtunzi wa risala hii akiitwa al-Imamu al-Humaidi rahimahullahu ta'ala, maarufu Sheikh al-Bukhari, na huyu ndio shekhe lake na al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, sahibu sahih. Jina lake kwa urefu wake mtunzi wa risala hii Usulu Sunna, jina lake ni Abdullah ibn Zubair ibn Isa ibn Ubaid ibn Usama ibn Abdullah ibn Humaid ibn Zuhair ibn al-Harith ibn Asad ibn Abd al-Uzza al-Humaidi al-Mukanna bi Abi Bakr, ambaye kunia yake akiitwa nani? Abu Bakr. Huwa al-Imam al-Hafidh al-Faqih Sheikh al-Haram. Huyu ni mwanachuoni imam bingwa wa ilmu ya fiqh, kadhalika ilmu ya hadithi. Walikuwa wakimuita Sheikh al-Haram. Huyu ni shekhe wa haramu ya Makka. Al-Qurashi, ni mkuraishi huyu. Al-Asadi Al-Makki, sahibu al-Musnad, ana kitabu chake cha hadithi, kitabu adhim Al-Musnad lil-Humaidi rahimahullahu ta'ala. Hili ndio jina lake kama lilivyotajwa na al-Imam Dhahabi rahimahullahu ta'ala kwenye Siyaru A'lami Nubala, na wengineo katika wanawachuoni ambao wanaandika katika tarjama. Al-Imam al-Humaidi rahimahullahu ta'ala tabaka yake inatajwa ni At-tabaqatu ar-rabi'a, wengine husema ni at-tabaqa al-khamisa. Al-Imam al-Humaydi rahimahullahu ta'ala min atba'i tabi'i tabi'in, ndio tabaka yake. Yani kuna tabaqatu sahaba ni ya kwanza hiyo, alafu tabaqatu tabi'in ni tabaka ya tabi'in, wale waliowafuatia masahaba ambao ndio wanafunzi wa masahaba. Alafu kuna tabaqatu atba'i tabi'in, kuna tabaka ya wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Alafu kuna tabaka ya nne inaitwa tabaqatu atba'i tabi'i tabi'in. Fal-Imam al-Humaydi rahimahullahu ta'ala ni katika wanawachuoni wa tabaka hii, anaunganishwa yeye na kina al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala wa kina al-Imam Ishaq ibn Rahawayhi au ibn Rahoya rahimahullahu ta'ala, na mfano wa hawa wanaungwa katika tabaka hii. Al-Imam al-Humaydi rahimahullahu ta'ala amechukua ilmu kwa mashekhi wazito min almuhaddithin walfuqaha. Miongoni mwa mashekhi ambao Al-Imam al-Humaydi amesoma kwao na amesimulia ilmu kutoka kwao ni Sheikh Ibrahim ibn Sa'id dhaka al-muhaddith, wal-Imam Fudail ibn Iyad, mashekhi zake hao, wal-Imam al-Alim Sufyan ibn Uyayna. Tena wanasema shekhi lake huyu Sufyan ibn Uyayna, al-Imam Abu Bakr al-Humaydi amesoma sana kwa Sufyan ibn Uyayna. Al-Imam Dhahabi anasema fa akthara anhu wa jawad, akakithirisha kusimulia ilmu kutoka kwa Sufyan ibn Uyayna. Yani al-Imam al-Humaydi amesimulia sana ilmu kutoka kwa shekhi lake huyu akiitwa Sufyan ibn Uyayna. Kadhalika miongoni mwa mashekhe zake ni Al-Walid ibn Muslim, kadhalika al-Imam Marwan ibn Muawiya na wengineo katika wanawachuoni wa hadithi. Al-Imam al-Humaydi amesimulia ilmu na riwaya kutoka kwa wanawachuoni hawa, na wanatambulika hawa ni mashekhe zake. Kadhalika wahaddatha anhu, na kuna waliosimulia kutoka kwa huyu al-Humaydi wanafunzi wake. Al-Imam al-Humaydi pia ana wanafunzi wazito wazito, minhum al-Imam al-Bukhari Muhammad ibn Ismail ni katika wanafunzi wa al-Imam al-Humaydi Abdullah ibn Zubair. Al-Imam al-Bukhari amesimulia riwaya nyingi tu kutoka kwa shekhe lake al-Humaydi. Ndio ukisoma Sahih al-Bukhari utakuta asanidi nyingi tu. Yaqul al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala hadathana al-Humaydi, ndio huyu Abdullah ibn Zubair Abu Bakr. Tuko pamoja eh? Lakini miongoni mwa wanafunzi wake ni al-Imam Dhuhli, Muhammad bin Yahya, mnamfahamu eh? Yeye na Bukhari ni kama khasimu hivyo eh? Ni katika wanafunzi wa al-Humaydi. Lakini kadhalika Salamatu ibn Shabib, kadhalika al-Imam Abu Zur'at ar-Razi ni katika wanafunzi wa al-Imam al-Humaydi. Kadhalika mwanafunzi wake mtiifu kabisa al-Imam Bishr ibn Musa. Tayib. Kwa hiyo tumesema katika wanafunzi wa al-Imam al-Humaydi waliosimulia riwaya kutoka kwake yuko vile vile Abu Zur'at ar-Razi, kadhalika mwanafunzi wake Bishr ibn Musa ambaye ndiyo pamenukuliwa kutoka kwake risala hii Usulu Sunna. Al-Imam Bishr ibn Musa ndiyo amewasimulia watu risala hii ya Usulu Sunna an sheikhihi al-Humaydi, kutoka kwa shekhi wake al-Humaydi. Kadhalika katika wanafunzi wake ni al-Imam Abu Hatim sahibu al-jarh wa ta'dil, na wengineo wengi, khalqun kathir, ana wanafunzi wengi kabisa. Al-Imam Abu Bakr Abdullah ibn Zubair al-Humaydi rahimahullahu ta'ala amesifiwa na wanawachuoni wengi wakubwa, nafasi yake ya ilmu ni kubwa.
Thanaul ulamai alayhi, madihi zilizotolewa na wanawachuoni juu yake. Qala anhu al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, imamu ahli sunna, akimzungumzia al-Humaidi kwa kusema al-Humaidi indana imamun, Humaidi kwetu sisi ni imam. Bali qala anhu Abu Hatim rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Abu Hatim akimzungumzia shekhe huyu al-Humaidi kwa kusema athbatu nnasi fi ibn Uyainata al-Humaidi, mtu madhubuti zaidi kwa shekhe wake Ibn Uyayna, anamkusudia nani? Sufyanu Ibn Uyayna, basi ni al-Humaidi, ni al-Humaidi ndiyo mtu madhubuti wa riwaya kwa shekhe wake Sufyanu Ibn Uyayna. Akaendelea Abu Hatim rahimahullahu ta'ala akisema wama laqitu ansaha lilislami wa ahlihi minhu, na sijawahi kukutana na mtu ambaye ni mwenye kunasihi zaidi kwa ajili ya Uislamu na watu wa huo Uislamu kuliko Al-Humaidi. Al-Humaidi ni mtu wa maana sana katika kunasihi juu ya Uislamu na Waislamu wenyewe. Bali amesema Muhammad bin Ishaq Al-Marwazi, al-Alimu An-Nihrir, anasema Muhammad bin Ishaq Al-Marwazi qala sami'tu Ishaq ibn Rahawayhi yaqul, asema nilimsikia Ishaq ibn Rahawayhi anasema al-a'immatu fi zamanina, maimamu wenye kutegemewa katika zama zetu, akawataja Ash-Shafi'i wal-Humaidi wa Abu Ubaid. Na kwa hakika katika wakati wake hapo katikati mwa karne ya pili alisimamia nafasi yake kisawasawa hadha al-imamu al-alim kwenye kuitetea sunna na kwenye kuitangaza da'wa ya tauhid. Akawa ni maarufu katika miji ya Hijaz, Makka na viunga vyake. Al-Imamu al-Humaidi katika wakati wake alikuwa ni maarufu sana, bali mwanafunzi wake Bishr ibn Musa, kama alivyotaja al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Siyar, anamnukuu al-Imamu al-Humaidi akisema kwamba idha kuntu bil-Hijazi wal-Imamu Ahmad ibn Hanbal bil-Iraq wa Ishaq ibn Rahawayhi bi Khurasan la yaghlibuna ahad. Miti hiyo, miti ya sunna, anasema mimi nikisimama katika miji ya Hijaz, idha kuntu bil Hijaz, nikisimama Makka, wa Ahmad ibn Hanbal bil Iraq, na akasimama Imam Ahmad ibn Hanbal katika miji ya Iraq, wa Ishaq ibn Rahawayhi bi Khurasan, katika miji ya Khurasan, miji ya Wajemi, akiwa upande huo, la yaghlibuna ahad, hawezi kutushinda yoyote katika watu wa bid'ah. Al-Imam Al-Humaidi rahimahullahu ta'ala inatajwa kwamba alifariki mnamo mwaka 219 Hijiria, katika wanawachuoni wa zamani kabisa. Wengine wanasema ni mwaka 220 Hijiria. Maneno kumuhusu al-Imam Al-Humaidi ni marefu sana, tarjama yake hatuwezi kuimaliza kwa dakika hizi. Tuingie katika risala hii. Qala an-nusakhu rahmatullahi ta'ala alayhim, wamesema waandishi wale walioandika risala hii kutoka kwa wanafunzi wa Al-Humaidi, wamesema waandishi wakisimulia kwa kusema hadathana Bishr ibn Musa qala hadathana Al-Humaidi, alitusimulia sisi Bishr ibn Musa ambaye huyu ni katika wanafunzi wa al-Imam al-Humaidi kama nilivyosema. Qala, amesema hadathana al-Humaidi, na ametusimulia sisi al-Humaidi al-Imam Abu Bakr Abdullah ibn Zubair akisema as-sunnatu indana an yu'mina ar-rajulu bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi wa an ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu wa anna ma akhta'ahu lam yakun liyusibahu wa anna dhalika kullahu qada'un min Allah azza wa jalla, ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Mwanzo wa kitabu hiki, baada ya kuiona isnadi hiyo fupi ya wale waliokinukuu kitabu hiki au misingi hii ya itikadi, na hawa ni wale wanafunzi waliosoma kwa wanafunzi wa al-Imam al-Humaidi rahimahullahu ta'ala, wakamnukuu Bishr bin Musa naye akisimuliwa kutoka kwa shekhi wake al-Imam al-Humaidi kwamba al-Imam al-Humaidi amesema as-sunnatu indana, sunna kwetu sisi. Ni maana ya sunna hapo? Itikadi. Sunna ina maana ya nini hapo? Itikadi. As-sunnatu indana, itikadi kwetu sisi, maashara ahli sunna, sisi kutamano au kundi la ahli sunna, ndio anawakusudia hapo. Anaizungumza itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, ambayo ndio itikadi sahihi ya kufuatwa na Waislamu. Kinyume na itikadi hii ni itikadi ya watu wa bid'ah ambao ni ahlul ahwa'i wal furqa, ambao wanafahamika kwamba ni watu wa kufuata matamanio na watu wa kuugawa umma. Hawa ni wale wote waliokuwa kinyume na ahlus sunna. Sasa sisi ahlus sunna, itikadi yetu as-sunnatu indana, sunna kwetu sisi, kwa maana itikadi ambayo tunaiamini sisi ahlus sunna, an yu'mina ar-rajulu, ni aamini mtu. Ar-rajulu ni mtu mwanaume, haina maana kwamba mwanamke hahusiki. Tukisema hilo na wanawake wanaingia. Kwa nini? Lianna an-nisaa shaqaiqur rijal, kwa sababu wanawake ni ndugu wa wanaume. Kwa maana yale ambayo yanawahusu wanaume pia yanawahusu wanawake, ila yale yaliyovuliwa kwamba haya ni maalumu tu kwa wanawake au haya ni maalumu tu kwa wanaume, lakini al-asl kwamba wanawake ni ndugu wa wanaume. Kwa hivyo ar-rajulu hapo anaingia wal mar'a. An yu'mina ar-rajulu, ni aamini mtu, bilqadari, kuiamini qadari. Na tumesoma hivi punde tu kwenye kitabu kilichoisha, Kitabu gani? Al-Haiya. Tumesoma mambo ya qadar. Ni aamini mtu bilqadari, kuiamini qadari, khairihi, khairi za hiyo qadari, wa sharrihi, na shari zake, yani hiyo qadari, hulwihi, matamu ya hiyo qadari, wa murrihi, na machungu yake. Naam, katika makadirio ambayo wanakadiriwa waja almakhluqun, kuna ambayo ni ya kheri na kuna makadirio mengine ni ya shari. Mfano, ukakadiriwa ilmu, kwamba Allah amekukadiria wewe ni miongoni mwa ambao watakuwa na ilmu. Unayaonaje makadirio haya ya kheri, si ndio? Makadirio ya kheri. Na kuna makadirio ya shari, kama mtu kukadiriwa maradhi, ikawa amekadiriwa yeye ni mtu wa maradhi, anaumwa, akitoka maradhi haya anaingia haya, kazi yake anabadilisha hospitali tu, ni makadirio ya shari. Lakini katika makadirio kuna ambao ni matamu, mtu anataladhadh, anasikia ladha, kama vile kukadiriwa kuweza kuwaendea wanawake. Kwa unaonaje?
Una uwezo wa kuwamiliki wanawake alafu ukaweza kustarehe nao, waionaje hiyo ladha? Kwa hiyo umekadiriwa jambo tamu, lakini pia kuna makadirio machungu kama kukadiriwa njaa na ufakiri. Wakati wenzako wanajichana katika makefu na mahotelini, wewe njaa inakuuma kama mbungo, alafu huna namna ya kupata kula. Ukitembea unaona watu wanakunywa majuisi, watu wapiga chipsi, mishikaki, wewe unaionaje? Alafu shilingi 10 huna, njaa, alafu hakuna anayekwambia karibu. Wewe unaonaje makadirio haya, ule uchungu wake? Lakini hadha muqaddarun alaik, lakini hilo limekadiriwa kwako. Kwa hivyo qadar tunaiamini sisi, khairi za hiyo qadari na shari zake. Ndio akasema khairihi, khairi za hiyo qadari, wa sharrihi, na shari zake, hulwihi, utamu wa qadari hiyo, wa murrihi, na uchungu wake. Kisha akasema wa an ya'lama, na ajue mtu mwanaume na mwanamke, mtu Muislamu, wa an ya'lama, na ajue, yani huyo mtu, anna ma asabahu, kwamba hakika lile ambalo limemsibu yeye, kwa maana lile ambalo limempata, Wa an ya'lama, na ajue huyo mtu Muislamu, anna ma asabahu, kwamba hakika lile ambalo limempata yeye, lam yakun liyukhtiahu, lisingelikuwa ni lenye kumkosa yeye. Lam yakun liyukhtiahu, lisingekuwa ni lenye kumkosa yeye. Kwa maana kama kuna jambo limekadiriwa likupate, basi hakuna budi isipokuwa litakupata, haliwezi kukukosa. Min khairin wa shar, katika khairi na shari. Hata kama utafanya juhudi ya kulikwepa lisikupate, na watu wengine wakakusaidia lisikupate jambo hilo, basi litakupata tu. Wa anna ma akhtaahu, na kwamba hakika ile ambalo limemkosa yeye, lam yakun liyusibahu, lisingekuwa ni lenye kumpata yeye. Wa anna ma akhtaahu, na kwamba hakika ile ambalo limemkosa yeye huyo mtu Muislamu, lam yakun liyusibahu, lisingekuwa ni lenye kumpata yeye. Kwa maana ya kwamba ikiwa Allah amekukadiria wewe usalimike na jambo fulani lisikupate, basi utasalimika wewe, haliwezi kukupata. Kisha anasema wa anna dhalika kullahu, na kwamba hakika yote hayo, wa anna dhalika kullahu, na kwamba hakika yote hayo yaliyotajwa hapo nyuma katika makadirio, qada'u min Allahi azza wa jalla, ni hukumu iliyopitishwa kutoka kwa Allah mwenye nguvu na mwenye utukufu. Wa anna dhalika kullahu, na kwamba hakika yote hayo qada'u min Allahi azza wa jalla, ni hukumu iliyopitishwa kutoka kwa Allah mwenye nguvu na mwenye utukufu subhanahu wa ta'ala. Al-imanu bil qadar ruknun min arkani al-islam. Tunafahamu sote kwamba kuamini qadar ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za Uislamu, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Umar al-mashhur, hadithi ya Jibril wengine wanaita, katika zile nguzo sita za iman ikatajwa antu'mina bil qadari, si ndio? Khairihi wa sharrihi. Kadhalika haya yaliyotajwa hapa kama nyongeza kwamba ma asabahu wa an ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu wa anna ma akhta'ahu lam yakun liyusibahu. Haya yamekuja kwenye hadithi ya Ubay bin Ka'b, hadithi adhim, adhimun jidda, Inda Imam Ahmad wa ghairihi min ulamai sunna. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kayaelezea hayo kwa kusema, wa ta'lam, na ujue wewe, nachukua sehemu ya hadithi, annama asabak, kwamba hakika lile ambalo limekusibu wewe, lam yakun liyukhtiaka, halikuwa ni lenye kukukosa wewe, wama akhtaaka, na lile ambalo limekukosa wewe, lam yakun liyusibak, lisingekuwa ni lenye kukupata wewe. Hii ni itikadi anayotufunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye kuamini qadar, ila akhiri alhadith. Na hili ndiyo jambo ambalo watakiwa Muislamu uwe nalo katika moyo wako, uwe na imani thabiti juu ya kuamini qadar, na kwamba ambayo yatakufika wewe yalishakadiriwa, palikuwa hakuna namna ya kuyazuia, na yale ambayo umeyakosa hata kama ulikuwa unayatamani na pengine umefanya juhudi, basi ndio umeyakosa, ilikuwa hakuna namna ya kuyapata kwa sababu haya yamekadiriwa. Bali hata kama watu wakikusanyika kwa ajili ya kukudhuru au kukunufaisha, hakuna kitachotokea isipokuwa kile ambacho kimekadiriwa. Na haya ameeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa in ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, na ikiwa watu watakusanyika juu ya kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, hawana uwezo wa kukunufaisha wewe ila kwa kile ambacho Allah amekiandika ukipate. Pana watu wanabebwa bwana, wana connection, watu wanawapambania, wa maadhalika hawapati ila kile ambacho Allah ametaka. Ule muradi wao walionao, watu wamefanyia juhudi, barua zitaandikwa, simu zitapigwa, lakini mwisho wa siku unakiambulia kile ambacho Allah ametaka upate, na wala hutokuwa kama fulani. Kadhalika Mtume akasema, wala ijtama'u, na lau watu wote wakikusanyika, ala an yadhurruka bishai'in, juu ya kwamba wakudhuru wewe, wakuchangie ili upate madhara wewe, lam yadhurruk, hawawezi wakakudhuru watu wote hao, illa bishai'in qad katabahu Allahu alaik, isipokuwa ni kwa dhara ambalo tayari ameshaliandika Allah likusibu wewe. Kwa hivyo hakuna kutishiana kwamba wewe unijui mimi, nitakukomesha wewe. Ah, huwezi bwana. Si wewe tu, kusanya watu, huwezi kumkomesha mwenzio ila kwa lile ambalo Allah ametaka limpate, sio kwa sababu ya akili yako au ya cheo chako au ya fedha zako au una watu wengi nyuma yako kwamba utawatumia hao kumkomesha fulani. La, atakoma kwa lile ambalo Allah amelikadiria tu. Na unaona uhalisia wa maisha yetu uko hivyo. Kuna mambo lao yangekuwa ni katika mikono ya watu, pengine pana watu wangekuwa hawapo duniani hivi sasa, kwa namna walivyofanyiwa vitimbi na misukosuko na visa mbalimbali, lakini kwa kuwa Allah ndiye mwenye kuyakadiria mambo, watu wamekwenda mbio wakukwamishe, lakini wamekwama wao, wewe bado upo tu, hawajafanikiwa. Wengine wanaambiana bado yupo hapo, yamesema yupo bwana, ah, basi atakuwa mchawi huyo. Yaani tulivyopambana, yupo bwana, usiniambie. Wanatafuta njia nyingine, upo tu. Ni kwa sababu kuna mlango huu. Kwa hivyo muumini akiamini mlango wa qadar, anaishi katika saada, katika utukufu wa rahatul bal, na anakuwa ana raha katika moyo na akili yake, mutmain. Ndio walivyo waumini min ahli sunna wal jamaa. Hana jaka la roho, muhangaiko wa moyo, makasiriko, amenuna kwa sababu labda anaona kuna vitu watu wamemzuia. Hana neno kabisa, yuko raha. Watu wamepaki ma VX yao pale, paki ma Land Cruiser hapo, manini ma V8 mnaita ma Range Rover, na yeye anapaki baskeli yake kwa raha kabisa.
Paki vizuri, anaitia loku, anaingia kuswali, yani hana neno, safi kabisa. Wewe vaa viatu vya 800,000, vya milioni 20, wala hakuoni hasad. Mwenyewe anapiga yebo yebo yake ya 700 safi, na yebo yebo yake mjini. Radhin, mtu akiamini makadirio anaishi katika ucha Mungu na katika uzuri wa moyo na maisha ya kawaida. Tatosha kwa leo, tumelifungua darasa letu, tumevuta kidogo. Insha Allah taala tutaendelea na darasa hii katika darasa ya Jumamosi. Kesho ni Ijumaa, tuna darasa. Bihadha alqadri kifaya, wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khaira.